Mpendwa msikilizaji na mtazamaji unayefuatilia Radio Maria kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, nipende kukaribisha moja kwa moja katika wasaa huu tunaopata nafasi ya kuzungumza juu ya maswali mbalimbali ya usio imani Katoliki. Na moja kwa moja ninalo swali la moja wa wasikilizaji wetu ambaye ameuliza akisema, utoaji unasisitizwa sana katika maisha ya kiimani. Je, kuna siri gani katika kutoa? Basi wapendwa, kifupi ningependa tu kusema ya kwamba siri iliyopo katika kutoa ni kupokea zaidi. Unapotoa unapokea neema zaidi. Ukiona mtu mmekwenda naye kanisani, halafu mnapotoka anasema leo sijapokea kitu chochote kanisani, basi ujue kwamba mtu huyo hajapokea kitu kwa sababu hajatoa chochote kanisani, hajatoa moyo wake, hajatoa muda wake. Siri ya kutoa ni kupokea zaidi. Ukiona mwanafunzi anasema leo sijapokea chochote darasani, ujue hajapokea chochote darasani kwa sababu hajatoa muda wake darasani, hajatoa akili yake darasani. Kuna mahali pengine ambapo amekuwa akitoa muda wake lakini sio darasani. Hivyo ukitaka kupokea lazima utoe. Kile tunachokiita utoaji, nadhani sio vema tukaendelea kukiita utoaji, zaidi sana ni upokeaji. Kutoa na kupokea ni mambo mawili ambayo yanakwenda sambamba kabisa, kiasi kwamba huwezi kuyatenganisha. Labda nikuulize swali, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Je, unataka kupokea hiki ambacho ninakwenda kukufundisha wewe hivi sasa? Kama jibu ni ndio, basi lazima utoe muda wako. Toa muda wako ili kusudi uweze kunufaika na hiki ninachokwenda kukufundisha. Usiponipatia muda wako na kunisikiliza, huwezi kupokea haya ninayokufundisha. Hali kadhalika kwako mkulima, je, unataka kupata mazao kutoka shambani kwako? Basi lipatie shamba lako muda wako na virutubishi. Usipofanya hivyo, huwezi kupokea chochote kutoka shambani. Kadiri jitihada yako ya kutoa inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo uwezo na kiwango cha kupokea kinavyozidi kuwa kikubwa. Hali kadhalika mwanafunzi anavyozidi kutoa muda wake mwingi kwenye vitabu, ndivyo anavyozidi kupata mambo mengi zaidi. Hivi siri ya kupokea ni kutoa na siri ya kutoa ni kupokea. Hali kadhalika kwa mfanyabiashara na kwa mtu yeyote yule, siri ya kupokea ni kutoa. Je, unataka kupokea? Toa. Katika mfumo wa maisha yetu ya sasa, maskini na matajiri wote ni wahitaji. Matajiri wasaidia maskini katika ulimwengu wa sasa, lakini maskini wanawasaidia matajiri katika ulimwengu ujao. Mtakatifu Ambrosi alipokuwa anaongea juu ya yule tajiri mpumbavu aliyefikiri kujenga ghala kubwa kwa ajili ya kutunza mazao yake, alisema, matumbo ya masikini, nyumba za wajane na midomo ya watoto yatima, hayo ndiyo maghala ambayo yanadumu milele. Hivi usihangaike kujenga ghala lingine, nenda ukahifadhi mazao yako pamoja na vitu vyako kwa hao, maana hao ndio maghala yaliyo ya kweli, kadiri ya Mtakatifu Ambrosi. Katika mfano wa tajiri na maskini Lazaro, tajiri alikuwa akimwomba Mungu, akimwomba Abrahamu amruhusu Lazaro ampelekee walau tone la maji, na hakulipata hilo tone. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupata tone la maji mbinguni kama hukulitoa duniani. Ukitaka kupata maji mbinguni, lazima ujifunze kwanza kuyatoa hapa duniani. Mtakatifu Francisco wa Asizi anatuambia akisema ya kwamba mwanadamu anapokufa huacha mali zote duniani. Anachobeba ni matendo ya huruma ambayo aliyatenda kwa mali hizo, na kutokana na hayo ndipo anapopokea tuzo kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Wapendwa, kila mmoja wetu ni ombaomba mbele za Mwenyezi Mungu. Kila siku unapiga magoti ukimwomba Mungu akusaidie kitu fulani, lakini je, wewe unawasikiliza ombaomba wako wanaokujia? Kabla hujamtaka Mungu akusikilize katika shida zako, hakikisha kwanza umewasikiliza ombaomba wako wanaokujia, kwa sababu haina maana kumwomba Mungu akusaidie katika shida yako wakati wewe hutaki kuwasikiliza wanaokuomba. Siri ya kupokea ni kutoa. Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba kadiri unavyozidi kutoa ndivyo unavyozidi kupokea, kwa sababu Mungu ndiye mtoaji mkubwa kuliko watoaji wote, na yeye ndiye mtoaji wa kwanza, na yeye hawezi kukubali umpite katika kutoa. Hivi kadiri unavyozidi kutoa ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anazidi kutoa zaidi kwako. Anaongeza tena kusema, Mungu daima hujaribu kutupatia mambo mema, lakini mikono yetu imejaa kiasi kwamba anashindwa kupata mahali pa kuyaweka hayo mambo, nasi tunashindwa kuyapokea kwa sababu mikono yetu imejaa. Ikiwa tunataka kuyapokea mema hayo, ni lazima tutoe kwanza yale ambayo yanaijaza mioyo yetu, ili neema za Mungu zipate nafasi ya kuweza kukaa. Wapendwa, kutoa na kupokea ni matendo mawili ambayo hayatengani. Hakuna tendo kati ya hayo mawili linaloweza kusimama peke yake. Pale alipokutoa, hapo pia yupo kupokea, na pale alipo kupokea, hapo pia yupo kutoa.
Kifupi, hawa ni mapacha wawili wasiotengana. Katika matendo haya mawili, kutoa na kupokea, zimejificha sura mbili za mwanadamu ambazo zimetajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya 26 isemavyo, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maneno haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Maneno na tumfanye mtu yanatupatia ukweli kwamba mwanadamu ni kiumbe, kwamba mwanadamu ameumbwa na hivi yeye ni kiumbe. Na wakati huo huo maneno kwa sura na mfano wetu yanatupatia uhalisia kwamba mwanadamu anafanana na Mungu kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hizi ndizo sura mbili alizonazo mwanadamu, sura ya kiumbe lakini pia sura ya Mungu. Sura hizi zinadhihirishwa kwetu kwa maneno mawili, kupokea na kutoa. Katika kupokea, mwanadamu anadhihirisha sura yake ya kwanza, sura ya kiumbe. Hivyo mwanadamu anatamka wazi kwamba yeye ni kiumbe, ndio maana anapokea, kwa maana hajakamilika. Lakini katika kutoa, mwanadamu anadhihirisha sura yake ya pili, sura ya Mungu. Hivyo anatamka wazi kwamba yeye anafanana na Mungu kwa kutoa, kwa sababu Mungu ndiye mtoaji wa kwanza. Mara nyingi sana tunapenda kuidhihirisha sura yetu hii ya kwanza kwamba sisi ni viumbe kwa kupenda sana kupokea, lakini mara chache sana tunaidhihirisha sura yetu ya pili ya kufanana na Mungu kwa kuonyesha jitihada yetu ya kutoa. Ikiwa kweli tunafanana na Mungu, basi tuna kila sababu ya kumwiga Mungu katika kutoa, kwa sababu Mungu ndiye mtoaji wa kwanza. Ewe mpendwa wangu, wewe ni kiumbe, huwezi kuacha kupokea, lakini pia usisahau kwamba wewe unafanana na Mungu, hivyo usiache kutoa. Ukarimu ni mtego wa baraka. Kwa kawaida, kama unataka kupata kitu, unaanza kwanza kwa kuweka mtego wa kukipata hicho kitu. Hivi basi, mtego wa baraka ni ukarimu. Usipokuwa mkarimu, kuna hatari ya wewe kupishana na neema na baraka nyingi sana katika maisha yako. Mtazama, ni kwa namna gani Ibrahimu alijipatia neema na baraka katika maisha yake? Ni kwa sababu ya kuwa mkarimu kwa wale malaika watatu waliokuwa wakipita mbele ya nyumba yake, akazikaribisha neema na baraka. Kama Zakayo asingemkaribisha Yesu nyumbani mwake, angelipata wapi neema zote zile? Hivi ukarimu ni mtego wa baraka. Kama Ibrahimu asingeonyesha ukarimu wake kwa Mungu akubali kumtoa Isaka mwanae wa pekee, angezipata wapi zile neema ambazo Mwenyezi Mungu alizimimina kwake? Kabla Yesu hajampatia yule mwanamke Msamaria maji ya uzima, Yesu alimwomba kwanza ampatie ukarimu wake, kwa sababu ukarimu ni mtego wa baraka. Kama mjane wa Sarepta asingelimtengenezea Eliya mkate kwa unga uliobaki, asingeweza kupata unga usiopunguka. Kwa njia ya ukarimu wake akaweza kupata neema na baraka nyingi katika maisha yake. Hivi basi, wapendwa, ukarimu ni mtego wa baraka. Ndio maana tunahimizwa kuzidi kutoa zaidi katika maisha yetu. Lakini hali kadhalika vitu tulivyo navyo vingi havitutoshi kwa sababu ni vichache kwa maisha yetu. Lakini inategemea kitu kipo katika mikono ya nani hata kitoshe. Fimbo ukiiweka katika mikono yako inatosha tu kufukuza kuku wanaokula pumba hapo nyumbani kwako, ila ukiiweka katika mikono ya Musa inatosha kuigawa bahari ya Shamu. Manati ukiyaweka katika mikono yako yanatosha kuua ndege wa kawaida tu, lakini manati ukiyaweka katika mikono ya Daudi yanatosha kumuua Goliath. Ni silaha kali na kubwa ya hatari zaidi. Misumari ukiiweka katika mikono ya mwanadamu inatosha tu kutengeneza banda la njiwa au la kuku, lakini misumari ukiiweka katika mikono ya Yesu inatosha kukomboa ulimwengu. Mikate mitano na samaki wawili ukiviweka katika mikono ya mwanadamu ni mlo wa mtoto mdogo tena wa siku moja, lakini ukiviweka katika mikono ya Yesu ni mlo wa watu 5,000. Ndio maana tunahimizwa kutoa. Unapotoa kitu chako, ingawa ni kidogo, ukakiweka katika mikono ya Mungu, kinapata kuwa kikubwa zaidi na kuwafaa watu wengi zaidi. Konzi moja ya unga ukiiweka katika mikono ya mjane wa Sarepta ni mlo wa siku moja na kufa, lakini ukiweka katika mikono ya Mungu ni mlo wa miaka mingi sana bila kuisha. Inategemea na kitu kipo katika mikono ya nani. Kwa kulitambua hili, mjane wa pili katika Agano Jipya anayaweka yote aliyonayo katika mikono ya Yesu. Injili kadiri ya Marko sura ya 12 aya 38 mpaka 48. Hivi basi wapendwa, sadaka ya kweli ni ile ambayo inadhihirishwa katika maandiko matakatifu na hawa wajane wawili. Mjane wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya 10 mpaka ya 16, na mjane wa pili ni kitabu Injili kadiri ya Marko sura ya 12 aya 38 mpaka aya 44. Hawa ni wajane wawili ambao wanasifiwa na katika maandiko matakatifu kwamba walitoa sadaka ya kweli. Kupitia wajane hawa tunajifunza jambo moja adhimu sana.
Kwamba sadaka ya kweli haipimwi kwa kile ulichokitoa. Sadaka ya kweli inapimwa kwa kile ulichobakiza. Wajane hawa wanasifika kwa sababu walifaulu mtihani huu. Kinachonunua mbingu sio pesa unayoitoa kama sadaka au karimu. Zaidi sana ni utupu unaobaki kwako baada ya kutoa pesa hiyo, kwa sababu Mungu daima anaumba kutoka kwenye utupu. Unapousafisha moyo wako na kuukabidhi moyo wako wote kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa ni fursa ya Mwenyezi Mungu kuumba upya. Wapendwa, labda nimalize kwa kusema tu kwamba ipo sababu moja ya kwa nini watu wengi sana tunaogopa kumkabidhi Mungu mali zetu, nayo ni hii. Siku moja ndege moja ilikuwa ikiruka katika masafa marefu, na ilipofika katikati ya safari, rubani akasimama akawaambia, ndugu abiria, ninasikitika kuambia kwamba tumepatwa na hitilafu kubwa sana hapa. Ni Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kutusaidia. Abiria mmoja akamgeukia mwenzake akamuuliza, samahani, rubani amesema nini? Yule jirani akamwambia, rubani amesema hakuna matumaini ya kupona. Wapendwa, hivi ndivyo ambavyo tulio wengi tunavyomtafsiri Mungu. Tunaamini kwamba mtu akikwambia tumwachie Mungu, maanake ni kwamba jambo hilo halina matumaini ya kupona na kusalimika na haliwezekani tena. Lakini tafsiri hii si sawa. Mtu anapokuambia kwamba tumwachie Mungu, nadhani hapo ndipo mahali pawe kuwa na matumaini na kuwa na kuona kwamba jambo lako lipo mahali salama zaidi. Kwani ni yupi unayemwamini, Mungu au mwanadamu? Basi nadhani tunapaswa kumwamini Mungu zaidi. Pale unapoambiwa utoe kitu chako na kukiweka mikononi mwa Mungu, maana yake ni kwamba unakiweka katika mikono salama zaidi. Ndio maana tunahimizwa kuviweka vitu vyetu mikononi mwa Mungu. Kitu kikiwa mkononi mwako, muda wowote unaweza kukipoteza, lakini kitu kikiwa katika mikono ya Mungu kinakuwa ni salama na hakiwezi kupotea kamwe. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji unaifuatilia Radio Maria kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ndivyo tunavyofikia tamati ya swali letu ambalo limenikutanisha mimi na wewe kwa siku ya leo. Katika kujibu swali ambalo limeulizwa na mmoja ya wasikilizaji na watazamaji ambaye amesema utoaji unasisitizwa sana katika maisha ya kiimani. Je, kuna siri gani katika kutoa? Ni shauku yangu, lakini pia ni matumaini yangu kwamba nimejaribu kujibu kadiri ya kile ambacho ulikitarajia kukisikia kutokana na jibu hili. Basi nipende kusema asante na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vinavyokujia kutoka Radio Maria Tanzania. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu uliyebarikiwa, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.